Ambayo ni ya mwaka 2022/23, katika kipengele cha kwanza tumeona katika sponsorship. Kwenye sponsorship tunatarajia kupata shilingi bilioni 3 milioni 975, ambapo bilioni 3 hizi kuna MBet ambaye ndio main sponsor atatoa bilioni 2 milioni 550. Huyo ndio mdhamini wetu mkuu. Vunja Bei atatoa shilingi milioni 725. Unaweza mkaona zamani tulikuwa tunapata milioni 100, 200, sasa hivi ni milioni 725. Lakini kuna A1 ambaye ni mdhamini wetu pia, yeye tunatarajia kukusanya shilingi milioni 250. Lakini kuna udhamini kwenye ligi ya wanawake tunatarajia kupata milioni 30. Lakini MBet kwa upekee kabisa pia na kwenye mkutano huu wameweza kutudhamini milioni 50 na wameahidi mwakani pia watatudhamini shilingi milioni 50 kuweza kuendesha mkutano huu. Lakini kwenye NBC sponsorship pia kwenye wadhamini wakuu wa ligi tunatarajia kupata shilingi milioni 120. Lakini pia kuna Emirates ambao ni sponsor wetu, wanatoa tuzo kila mwezi kwa wachezaji wetu. Pia tunatarajia kukusanya shilingi milioni 100, which kwa ujumla wake ndio tunapata bilioni 3 milioni 975. Kwenye haki za matangazo. Katika haki za matangazo, Simba Sports Club ina mkataba na Azam TV. Azam TV ndio wenye haki za matangazo ya kuweza kurusha mechi zetu za kirafiki, kuweza kurusha matukio yetu mbalimbali, na wao pia tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 2 milioni 585 na laki 3. Lakini pia kuna haki za matangazo katika upande wa ligi kuu ambazo tunazipata kupitia bodi ya ligi. Tunatarajia pia kupata shilingi milioni 410 laki 5 na elfu 50. Sasa jumla ya yote hizi haki za matangazo tunapata shilingi bilioni 2 milioni 995 laki 8 na elfu 50. Mapato mengineyo kwenye gate collection tunatarajia kupata shilingi milioni 961 laki 1 na elfu 90 508. Lakini mapato mengine ya ziada tunatarajia kupata bilioni 1 milioni 102 laki 8 77 788, ambazo hizi sasa kipengele cha kwanza tutapata tuna jengo letu pale Msimbazi tunatarajia kukusanya shilingi milioni 500. Kabla ya hapo tulikuwa tunakusanya shilingi milioni 250 tu, lakini baada ya kuboresha na kuweka utaratibu mpya tumeweza kupata shilingi milioni 500 kutoka katika majengo yetu ya Simba Sports Club Kariakoo Msimbazi. Mapato mengine ni ada za wanachama. Sasa hapa kunakuwa kuna changamoto na CEO nafikiri kuna jitihada za kuweza kufanya. Kwa mwaka tunakusanya tu shilingi milioni 17 kutoka kwenye ada za wanachama, wakati Simba Sports Club ina wanachama wengi na naamini wengi wana uwezo. Kwa hiyo ni mikakati tu namna gani tunaweza tukachangia kuweza kupata membership ikawa kubwa zaidi. Katika bajeti hii, baada ya kukaa na kuweza kupitia bajeti, tunaona kuna upungufu katika bajeti hii, lakini bado mwekezaji wetu Mohamed Dewji aliahidi kuweza kuchangia bilioni 3 na milioni 900 kwenye bajeti ya mwaka 2022 2023. Narudia, kwenye bajeti ya mwaka 2022 2023, baada ya kupitia mapato yote bado tukaona kuna upungufu. Mohamed Dewji ambaye ndio mwekezaji wetu akasema hapana, na akaahidi kutoa shilingi Na elfu 25.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.